Tembea ndani ya hospitali nilipokwenda kwenye wodi ya kina mama na hasa watoto ambao hawajatimia. Amejifungua watoto hawakutimia kwa bahati mbaya, kwa matatizo, lakini wengine wote ni kutoka miaka 15 na 19 niliowakuta pale ndani. Hakuna 20, ni mmoja tu ana 25, 15 mpaka 19. Na hawa ndio wanajifungua watoto hawajatimia, au wanajifungua na kwenda nyumbani, akirudi mtoto ana matatizo. Niombe sana, wapeni nafasi watoto wakue kidogo, angalau mtoto ajifungue anaanza kwenye 19 huko na kupanda juu 20, lakini sio 14 mpaka 18 au 17. Ni bado watoto wadogo sana. Niombe sana, waacheni waende shule, wapeni nafasi watoto wakue kidogo kuzaa watoto wenzao. Kwa hiyo ilikuwa na ujumbe huo kwenu wananchi, lakini kwa ujumla nipongeze sana mkoa wa Katavi kwa kazi kubwa ya maendeleo inayofanyika. Nipongeze mganga mkuu na management ya hospitali, madaktari na watumishi wote kwa kutunza hospitali hii vizuri, na niwaombe sana muendelee kutunza hospitali hii.
Lakini jengo hili lisomane na taasisi zingine za jeshi la polisi zilizoko ndani ya mkoa huu. Na hiyo kazi ni imani yangu kwamba Mheshimiwa IGP utaendelea kuitekeleza. Sasa jengo la namna hii kama ilivyosema, tumejenga maeneo mengi Tanzania na yote yana hadhi hii hii kama jengo hili. Haya ni majengo ya kamanda wa polisi mkoa, lakini tuna kazi ya kuboresha pia vituo vya polisi maeneo mbalimbali Tanzania, kazi ambayo tayari imeanza. Tunafanya hivyo kutekeleza mapendekezo ya tume, lakini pia kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ambayo ukisoma sura ya pili imetuelekeza kujenga mazingira bora kwa jeshi la polisi, lakini pia kuhakikisha jeshi la polisi linaleta utulivu na amani ndani ya nchi, na sisi kama serikali tuhakikishe ndani ya jeshi la polisi kuna utawala bora ili tupate utulivu wa kisiasa. Hilo nalo tumelitekeleza kikamilifu na tunaendelea kulitekeleza. Na nataka niwapongeze sana jeshi la polisi. Wanatekeleza mapendekezo yale ya tume, lakini wanatekeleza maelekezo yangu, na sasa kama mnavyoona pirika pirika za kisiasa zinaendelea na nchi imetulia kabisa. Kwa jeshi la polisi hongereni sana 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 sana. Mwisho niseme kuwa na jengo zuri namna hii jambo moja, lakini utendaji wa kazi ni jambo jengine. Kwa hiyo kamanda polisi mkoa, hongera kwa kupata jengo zuri, lakini niwaombe sana matunzo ya jengo. Jengo litunzwe, liishi miaka mingi na liishi kama tunavyowakabidhi leo, liendelee kuwa zuri. Itakuwa aibu baada ya mwaka hapa unakuja kamera hazifanyi kazi na mambo mengine ndani yafanya kazi, lakini jengo nalo likiwa lina sura mbaya, itakuwa aibu sana. Naomba sana kamanda wa polisi, tunza jengo hili, na najua mwanamama kwa kutunza majengo hakuna mfano, kwa hiyo nina imani kubwa na wewe. Mwisho kabisa, ndugu zangu na wana Katavi, niwapongeze kwa kupata jengo hili, lakini niwaombe sana kushirikiana na jeshi la polisi kutunza amani na utulivu ndani ya mkoa wenu. Katavi ni mkoa ambao hauna matokeo mengi ya kihalifu, ingawa ni mkoa ambao una mchanganyiko mkubwa sana wa watu. Na tunavyofungua huu mkoa, tunavyofungua safari za ndege, tunavyofungua mabarabara, usafiri wa majini, mchanganyiko wa watu utakuwa mkubwa sana kutoka nje na ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe sana kuhakikisha mnashirikiana na jeshi hili la polisi kutunza amani na utulivu wa mkoa wenu, lakini na nchi yetu kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, nishukuru tena kwa kupata fursa hii kuja kufanya kazi hii na kuja kukabidhi jengo hili, lakini pia niwapongeze sana jeshi la polisi kwa kufikia lengo hili, lakini pia kwa kufanya kazi vizuri. Asanteni sana, nashukuru sana.
Kwa majina naitwa Dr. Serafini Patrice, mganga mfawidhi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Katavi. Hospitali yetu ni mpya, Na imeanza kufanya kazi mwaka 2023 mwezi wa pili, na mpaka sasa hivi tunatoa huduma zote zinazotakiwa kutolewa. Tuna huduma za kibingwa na huduma nyingine za kawaida. Tunafanya vipimo vikubwa vya CT scan, ultrasound na vipimo vingine vyote ambavyo vinahitaji kwa ajili ya uchunguzi wa magonjwa ya binadamu. Huduma zetu hapa tunatarajia kuanza kutoa huduma mpya za dialysis. Tunatarajia mwezi wa 8 tunaanza kutoa huduma za kuchuja damu kwa wagonjwa waliopata matatizo ya figo. Tunawakaribisha sana wananchi kuja kupatiwa huduma bora. Tunao mabingwa wa kutosha na tuna watumishi wa kutosha kwa ajili ya kutimiza adhima ya Mheshimiwa Rais ya kutoa huduma iliyo bora kwa Watanzania. Karibuni sana hospitali ya Rufaa ya Mkoa wa Katavi.
Naitwa Dr. Frank Elisha, mimi ni daktari bingwa wa upasuaji katika hiyo hospitali ya mkoa ya Katavi. Hospitali yetu ya mkoa wa Katavi imenufaishwa, imewezeshwa na rais wetu kwa mambo mengi sana. Cha kwanza ni upelekaji wa madaktari shule na kuongezeka kwa madaktari bingwa katika hospitali, kwa huduma za kibingwa zinatolewa hapa. Cha pili, tumewekezwa kwa vifaa mbalimbali vya kisasa. Huduma kwa mfano zamani zilizokuwa hazipatikani hapa zilikuwa zinapelekea wagonjwa wanasafiri umbali mrefu kwenda kufuata hizi huduma, sasa hivi zinapatikana. Huduma kama za CT scan, vipimo hivyo vinapatikana hapa.
Mwisho niseme kuwa na jengo zuri namna hii jambo moja, lakini utendaji wa kazi ni jambo jengine. Kwa hiyo Kamanda Polisi Mkoa, hongera kwa kupata jengo zuri, lakini niwaombe sana matunzo ya jengo. Jengo litunzwe, liishi miaka mingi na liishi kama tunavyowakabidhi leo, liendelee kuwa zuri. Itakuwa aibu baada ya mwaka hapa unakuja kamera hazifanyi kazi na mambo mengine ndani yafanya kazi, lakini jengo nalo likiwa lina sura mbaya, itakuwa aibu sana. Naomba sana kamanda wa polisi, tunza jengo hili, na najua mwanamama kwa kutunza majengo hakuna mfano, kwa hiyo nina imani kubwa na wewe. Mwisho kabisa, ndugu zangu na wana Katavi, niwapongeze kwa kupata jengo hili, lakini niwaombe sana kushirikiana na jeshi la polisi kutunza amani na utulivu ndani ya mkoa wenu. Katavi ni mkoa ambao hauna matokeo mengi ya kihalifu, ingawa ni mkoa ambao una mchanganyiko mkubwa sana wa watu. Na tunavyofungua huu mkoa, tunavyofungua safari za ndege, tunavyofungua mabarabara, usafiri wa majini, mchanganyiko wa watu utakuwa mkubwa sana kutoka nje na ndani ya nchi yetu. Kwa hiyo niwaombe sana kuhakikisha mnashirikiana na jeshi hili la polisi kutunza amani na utulivu wa mkoa wenu, lakini na nchi yetu kwa ujumla. Baada ya kusema hayo, nishukuru tena kwa kupata fursa hii kuja kufanya kazi hii na kuja kukabidhi jengo hili, lakini pia niwapongeze sana jeshi la polisi kwa kufikia lengo hili, lakini pia kwa kufanya kazi vizuri. Asanteni sana, nashukuru sana.
No.